Aliyekaa jela miaka 30 akishawekwa huru, akija anaenda kupanga, maisha yanaanza. Aliyekuacha mtaani huko huru miaka 30 anakukuta na wewe unapanga. Kwa hiyo wewe na yeye hakuna tofauti. Tofauti yenu, yeye alikuwa jela la kimwili, wewe uko jela la kiroho. Mtu anayetoka jela akija kukukuta una maendeleo yoyote, anakushangaa, nini kimekukuta? Kulikoni? Nilijua mwenzangu utakuwa ulishajenga kitambo. Nilijua mwenzangu utakuwa mbali kimaisha. Niko jela ninawaza nikimaliza miaka yangu 30 wenzangu nitawakuta wako mbali sana. Wenzangu yamkini nitawakuta wana magorofa. Wenzangu yamkini nitawakuta wana makampuni makubwa. Wenzangu nitawakuta ni waheshimiwa huko, ni watu wazito. Mimi nimefungwa, niko kwenye kizuizi. Ndio anatoka jela anakuta wewe na yeye ni mapacha. Kwa hiyo tofauti yake iko kwenye Isaya 42:22. Mmoja yuko jela katika ulimwengu wa mwili, mmoja yuko jela katika ulimwengu wa roho. Biblia inachokisema, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae. Anatakiwa awepo mtu wa kuwaokoa. Wamekuwa mateka wala hapana sema rudisha. Anatakiwa awepo mtu wa kusema rudisha. Rudisha nafsi ya huyu baba, maisha yake yaendelee, awe huru na maisha yake. Rudisha nafsi ya huyu mama, maisha yake yaendelee, afanye maendeleo. Kwa nini? Nafsi yoyote inapokamatwa na kutekwa na kuibiwa, kuna shughuli inafanya huko iliko. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ulivyo na jinsi ambavyo sisi tunaelewa ni vitu viwili tofauti. Kuna vitu vinaoperate katika ulimwengu wa roho ambavyo vina matokeo katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akawa ndani ya gereza katika ulimwengu wa roho, lakini yeye asijue. Nataka nikwambie hivi, kuna baadhi ya ndoto unazoziota huwa zinakusemesha kitu cha namna hii, kwamba wewe hauko huru, wewe ni mfungwa, wewe ni mtumwa wa mtu, maisha yako sio haya, unaishi haya kwa sababu wewe haupo huru, wewe uko kule.